Must go aliamua kuattack Uhunye pale Eldoret jana. Aro amemwambia mambo ya affordable housing alishindwa, mambo ya kusomesha watoto alishindwa. Amesahau alikuwa na yeye hiyo serikali moja hiyo hiyo. Hiyo serikali moja alikuwa na yeye huko huko. Sasa ndo anakuja hapa anajifanya ati, na kwanza hii mambo ya kutuambia ati tafuteni sera, unafikiria tu kwa kutafuta sera? Hmm? Hii mambo ya kuja kutuambia ati tafuteni sera sera, we are going to vote against you. Naenda kukutoa bwana. Wacha kushinda umetuambia hapa mambo ya kutafuta sera sera. Sera gani? Hebu sikieni huyu jamaa.
Na huyo sponsor wenu alishindwa. Affordable housing alishindwa. Universal health coverage alishindwa. Mambo ya kusomesha watoto wetu alishindwa. Sasa amewatuma ati mkuje mujaribu mimi. Mimi nataka niwaambie,
Hmm? We track record yenye umerekodi nini, record yenye umevunja kabisa ni stealing left, right and center. Eh? Wewe unaenda nyumbani bana. Wacha kutuambia hapa mambo ya masera masera. Tunaenda kukutoa wewe ni tamu ni jamu.
pima wale watu, ule sponsor wao si alishindwa na maneno ya affordable housing? Si alishindwa na mambo ya universal health coverage? Si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu? Sasa ameenda kupanga vibaraka wake, ati anatuma hapa watu ati wakuja washindane na mimi. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema, kwa sababu mimi nataka niwaulize wale watu, mumesikia mpango yao? Mumesikia ajenda yao? Mumesikia sera yao? Mumesikia maono yao? Oh, kumbe mnawajua wale majamaa ati mpango.
Lakini mimi nataka nikueleze wewe mtu anaitwa William Ruto, kwa sababu umechanganyikiwa kidogo. Wewe umesukuma mpaka umechanganyikiwa. Wachana na Uhuru Kenyatta. Wachana na Uhuru Kenyatta. Wachana na Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo, wachana na Uhuru Kenyatta. Wewe kama unataka kusukumana na mtu, tafuta mtu ya rika yako mwenye anazaa na wewe. Bishana na Uhuru Kijii. Bishana na Uhuru Kijii. Wachana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta.
Wacha nicheke kwanza, na hii kicheko inaenda kwa Ruto direct.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So first of all, let us just agree on one thing that in Kenya hatujawahi kuwa tuna sijui the best president mwenye sijui alifanyia watu nini nini. We have never, hatujaifika hiyo level, tuseme tu ukweli. Hata huyo Uhuru Kenyatta was not the best president. But again, it's so unfair for Ruto kucampaign na jina yake. It's so inakaa creepy, inakaa sijui aje, kwa sababu wewe badala uambie watu vitu umefanya, we are almost tunamaliza mwaka bwana, tunamaliza mwaka zako 5 years. Wewe badala ya kwenda mbele ya watu kuambia watu vitu zenye umefanya, you are still talking about someone mwenye sasa hata mlikuwa si ati alikuwa peke yake, you are his deputy. Hizo sera zenye mnasema like they didn't pass, sijui alishindwa. Kwani why you forgetting that mlikuwa pamoja in that office? He was the head, you are the deputy. Now wewe at the end of the day ukapatiwa opportunity. What have you done? That's the question that you should be answering to the people. Si ati mambo mingi, oh, sijui nini nini. Things that doesn't even make sense apparently. Eh? Hey, na Ruto nawe pia na wewe saa zingine. Wewe kwani lazima what's your Yo, so president was alikuwa Eldoret jana bana. Na Gen Zs of course na Kenyans have something to tell him. Hebu listen to Kenyan telling you, then you'll come back and talk more. Don't forget support.
Unajua tuko kwa season ya campaign, period ya campaign. Lakini sasa for example, mradi ikikupiga kwa mvua, ukikuwa huko kwa mvua, utaambia nini watu? Yaani sijawahi sahau Polycarp Igathe alikuwa anaosha watu choo last election period. Na saa hii kuna mwingine huko Western anataka kuwa MP. Anaenda kwa matanga mpaka anapikia watu ugali. Unajua vile ugali ya matanga zinakuanga kubwa. Kwanza Western watu wanakula ugali.
Mtatuonyesha.
Kusema nini?
Vijana wa kusema ukweli.
Na ukiona tumekuja usiku, na unajua sisi ndio nani?
usiku wa manane, Sisi ndio Sifuna.
Tumekuja kusema ukweli Sasa tumeona Kasongo amekuja hapa Eldoret.
kama kawaida yetu. ndio Ndio, amekuwa hapo tu Eldoret tu karibu na Trans Mumeona amekuwa na address watu 200 kwa ground na polisi wake.
Na hata hajakuwa na watu. Alafu anakuja sasa anaanza, oh, opposition hawana pesa, oh, Uhuru ndiye ako anawasponsa. Sasa wacha tukwambie Kasongo, This time no escape route.
Ndio. Tactics yenye ulitumia 2022 haita work 2027.
Sasa Unaita Uhuru mubaya kwa sababu aka ana sponsor opposition. Uhuru hata tu mungeangalia tu vile Uhuru anapendwa.
Anapendwa.
Na Uhuru alituoni kuhusu wewe Kasongo.
Ati anakuja anasema, unajua makosa anasema ni ati huyu Uhuru hakukuwa na mpango ya affordable.
Sasa,
Wacha nikwambie, enda kule Mukuru, Uhuru alikuwa ameanzisha affordable housing, hakukata Mkenya hata pesa yoyote.
Hakuitisha payslip ati sijui inatoa ngapi.
Anaambia watu yake Eldoret ati huyo huyo jamaa hakuwa na mpango ya health ya nini ya SHA.
Linda Mama ilikuwa Linda Mama.
Uhuru alikuwa na
Linda Mama ilikuwa inafanya bure. Sasa mnaenda sasa ni kwenda tu kukata wa mama ya watu matumbo tu mkiharibu in the name ati ndio wewe.
Wa mama SHA ilipe pesa Uhuru Kenyatta wakati yake ilikuwa mama akipata tu mimba anda tu anachukua hiyo kadi atashughulikiwa mpaka azee tena miezi ingine tena 5 mbele.
Lakini wewe sasa
Haya tena ingine wakati ya Uhuru masomo ilikuwa mzuri, Ilikuwa hata sisi wanafunzi tuko na nini, tulikuwa na kitu kama SHA yetu SHA.
Mzuri. KIPS ilikuwa inaitwa KIPS ama sijui SHA vitu gani ya shule.
SHA ya shule. Ilikuwa ukigonjeka kwa shule unatibiwa hiyo tu.
Unabeba tu hiyo karatasi, enda nayo utibiwa bure, unaruhusa, hakuna vitu kama hizo.
Unatibiwa bure. Hakuna vitu kama hizo.
Na sisi tunataka tuseme hiyo tactics yenye ulikuwa unatumia ati ugonge Uhuru ndio upate vote of sympathy, this time ngo, this time hakuna sympathy kwanza kwa wewe.
Last time.
This time Sifuna anakupeleka tu nyumbani asubuhi na mapema, kwa sababu hiyo ujinga, unajua watu ya mlima ati vile mumemkataa, ati sasa ameanza kuattack Uhuru, ati Uhuru Oh, Uhuru ndiye anawasponsor, ati ndio sasa nyi mseme enyewe Uhuru wali sijui walikupea time ukamaliza, kwa nini unasumbua?
Ati anaanza kuattack Uhuru. Maliza.
This time
Uhuru hajaongea hapo kitu.
This time this time uko na deal na Sifuna.
Uhuru hajaongea Una deal na Sifuna.
Faruku na akakatokea kulisikia yule akasema, yaani ati mmeamua sasa hivi mnataka, oh, ati anaenda kukula sijui na malaya wewe.
Kujua Kasongo amefinyika. Ameenda kucampaign kwao. Ameenda kucampaign kwao juu anajua atapata ka crowd kana kaka maana kafeed hiyo ego yake asikie, "Oh, I'm still important, I'm pendo." Unapendwa wapi? Na nani? Hata huko kwenyu bado ni one term. Ka crowd bado kalikuwa kadogo, kuna angle zingine ukiona tu unaweza chekelea huyo mzee. Alafu tell me why every time, this is how I know Kasongo is panicking. Ile panic anaingianga akianza kutaja ex wake Uhuru. How are you in a new marriage? You're supposed to be pleasing your wife. You're supposed to be doing everything right. Ukiblunder, ukikosa kudeliver, unaanza kublame ex wako. Sasa ex wako anaingilia wapi? 4 years down the line, you're still singing Uhuru's name. Surely Kasongo. That is the yani, in other words, anasema the education sector is not working because of Uhuru. I am an, the SHA, hizo pesa zote zimeibwa. Unajua sahii tuko na list ya beneficiaries zako na kampuni zako zote. So you want to just tell us everything is going wrong in this country because of Uhuru Muigai Kenyatta?
I'm a person that don't believe in hizi siasa za kutusiana or tribal politics. I don't believe in that. And I feel like hizo ni vitu zenye zimepitwa na wakati. Why can't we become like Americans? Americans utaisikia ati Trump anaambia sijui Obama sijui alifanya nini. No, you'll never hear such things. Eh? Ni unataka kuleta nini? Na umeleta nini? Those are the question. Hizo ndio vitu zenye inafaa uambie watu. Si ati unashinda tu ukiongelelea mwenzako, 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 at the end of the day unaacha kama tribe fulani inachukia tribe fulani. Ikifika time ya election ni vita tu inakutokea sasa, kwa sababu you guys have hivyo ndio we have always done this country, ni vita tu, there is nothing else, hakuna kitu ingine. Nothing else, totally nothing. Which is not even fair in the first place. Kuna it's high time tuache vitu zingine bana. Ai, tuache kabisa politics zingine za ufala, tuache tu. Wewe tuambie umefanya nini?
Ama unataka kufanyia watu nini? Wacha kutuambia nani alikuwa hapo, sijui nini nini, nani ana sponsor nani. That is none of your business. If someone is sponsoring people, that is none of your business. Otherwise, tell me your opinion down in the comment section. Don't forget to support the channel kama kawaida.